Katibu mkuu wa muungano wa watendaji wa afya ya mazingira na afya ya umma, Brown Ashira, amemtaka gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka kushughulikia maslahi ya maafisa wa afya ya umma. Akizungumza baada ya uchaguzi wa wawakilishi wa maafisa wa afya ya umma katika kaunti ya Bungoma, Brown anamtaka Lusaka kuwekeza pakubwa katika maafisa wa afya ya umma ili kupambana na magonjwa yanayoambukizana kama vile malaria, huku akitoa wito kwa waziri wa afya humu nchini kushughulikia maslahi ya maafisa wanaoshughulikia afya bora kwa wote, yani UHC. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
We were in Bungoma on a very, very important function, another activity, a union activity dubbed recognition. We wanted to, advocacy and coming together to elect our leaders, our branch leaders, and formalizing a recognition agreement with the county government of Bungoma. We have not had a serious investment in terms of budgetary allocation to public health officers and technicians in this country. We have our colleagues who retire. We don't replace them. And no wonder you have been seeing the upsurge and the re-emergence of communicable and non-communicable diseases. Ukiangalia cancer iko mingi. There's a lot of cancer diseases coming up. Actually calling upon the governor to ensure that we employ enough public health officers to take care of the population. The WHO ratios are very clear that one PHO is supposed to take care of around 7,000 members of the population.